Presidenti wa timu la kandanda Moba Sport siku hii ya Ijumaa Februari 15 amekuwa na mkutano na mashabiki pamoja na wachezaji wa timu hilo kwa maandalizi ya timu hilo kwenda kushiriki kwenye michezo ya kandanda ya mkoa wa Tanganyika inayotarajiwa kuanza mapema Machi 3 huko mjini Kalemie. Ndani humo mwa mkutano, Fidel Byamungu ameafikisha taarifa za misaada kutoka kwa wafadhili wao walioko Marekani, ambapo alisema kiasi cha dola za Kimarekani 800 kimetolewa kwa manufaa ya kuendeleza timu hilo. Hata hivyo, alisema fedha hizo zimefanyikisha kupatikana vifaa muhimu vikiwemo viatu na sare za wachezaji, kujipa nafasi ya kushiriki na kufanya vyema kwa michezo hiyo ya kandanda ya mkoa msimu huu wa 2019.
Tangu mimi niende safarini, niliporudi naona ni vizuri niwapashe jinsi nilivyotembea kulingana na mamanajera wetu kwa Amerika. Walinisukumia pesa dola 800 ili niende nikawanunulie wachezaji wetu vifaa vya kucheza marato. Alafu wakati nilikuja, kwa kuwa niwaoneshe mwangaza na kuwaonesha wanaotusaidia ni wanani, nikawaita kwanza mafani, niliwaita wachezaji wenyewe ambao nilienda kuwanunulia vitu na nikawapasha jinsi manajeri alitumia Western dollar, tukaongeza vifaa vya ekipe na tulivileta mpaka hapa. Sasa kazi natubakilia tu ni kuandaa kwenda kwa marato. Marato yenyewe inabakia na siku kidogo, siku kenda tu tuende musariki 25 ya mwezi huu. Sasa ekipe inahitajiwa na pesa zile na ambao unaziona kwenye tableau pale 3200 dolari.
Ingawa matatizo yanayoikumba timu hilo, mashabiki na wachezaji walisema wako tayari kwenda kushiriki mitihani hiyo. Wakati huo wamesema kupongeza misaada kutoka kwa wafadhili wao walioko Marekani na kuwataka kuzidisha misaada baina hiyo, hivyo kulipa nafasi timu hilo kuinukia zaidi kimichezo.
Neno lipo ni la kuwashukuru wale wanaotusaidia kutoka kwa Amerika, wawe moyo, wajijipe moyo, wajipange sawasawa na wazidi kumuunga moyo huyu tunaye hapa na kumsaidia kipesa, kimawazo, ili tuanze kupata angalau kidogo hata kwa mwezi kama vitega uchumi wakimsaidia.
Siku chache zikisalia, kiasi cha dola za Kimarekani 3,200 kinahitajika ili timu hilo lipate nafasi ya kushiriki mitihani hiyo ya kuwania ubingwa wa jimbo la Tanganyika msimu huu wa 2019. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidore Kashulwe kutoka Moba.